Mimi naitwa Dr. Macha. Ninao shuhuda kama alivyosema kiongozi wa shuhuda, mambo mwaka 2016 nilikuwa nimenunua kiwanja kule Babati. Lakini mwaka 2019 biashara zangu zote ziliyumba au zilipromoka zikaisha kutokana na mtu mmoja ambaye mwenye uwezo wake wa kipesa alikamata mali zangu nyingi, ikiwepo magari na hiyo hati ya kiwanja pia akavichukua. Nikaenda kwenye uongozi wa kata, tarafa, wakanipeleka kwa mkuu wa wilaya wakati huo Arusha. Na alipojaribu, yeye anaishi Dar es Salaam, alipojaribu kuitwa kwa ajili ya kwa nini alifanya hivyo, alikataa kuja, kwamba yeye ni amefanya kazi kuanzia enzi za Rais Nyerere, marais wote amekuwepo serikalini muda mrefu na hakuna kitu cha kumfanya, na kama nataka niende mahakamani. Wakati huo nilikuwepo mahali hapa, nikajibu nimuulize baba inakuaje. Baba akaniambia nisiogope, kila kitu kitarudi.
Wakati huo wa kesi unaandika barua, ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 2019.
2019. Tuendelee.
2019 ndio nilikuwa nimeenda kwa huyo mkuu wa wilaya. Kuanzia wakati huo mimi aliponiambia niende mahakamani, mimi sikwenda. Nikasimamia neno la nabii kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Mwezi huu baba amesema ni mwezi wa kupokea majibu ambao umekuwa ukiyatarajia kwa muda mrefu. Nilifika mahali nilishona suruali mpaka mifuko ya nyuma ikakutana. Nikawa navaa viatu, kiatu natembelea chini na kanyagia socks. Nikafika mahali natembea kinyume nyume. Jaribu kufikiria mtu ambaye nilikuwa na magari 7 na sio magari ya bei ndogo. Nilikuwa natembelea na Harrier na vitu kama hivyo. Lakini nimekuwa nikimwamini Mungu wa mahali hapa kwa sababu nimeona akifanya, nikajua kwangu ni swala la muda tu.
Yes. Mtu ambaye alikuwa na magari mangapi? 7. Magari ya pesa. Suruali zimetoboka, viatu vimeisha upande. Haleluya. Tuendelee.
Mungu ameanza kunirudishia. Kwanza amerudisha afya yangu. Ukiniona mahali hapa huwezi kufikiria ni mtu ambaye ninazungumza namna hiyo. Tangu 2019 sina kazi na watoto wanaenda shule, tena wako boarding wanasoma, na wengi mnaona wanavaa vizuri, ninakula niko vizuri, na hata sadaka ninatoa. Mungu wa mahali hapa ananitunza, ana uwezo wa kukulipa. Ukimtumikia Mungu naye pia anakutumikia. Tarehe mwezi huu ilikuwa ni siku ya Jumatatu, baada ya kutoka kwenye ibada mahali hapa. Asubuhi nilipoamka nilikuta kuna miss call 8 kwenye simu yangu, namba ambayo siifahamu. Nikajaribu kuipigia, akanambia mimi naomba nijitambulishe kwa mtindo huu. Akasema kuna kiwanja chako kule Babati kiko namba fulani fulani. Nikasema ni kweli nakifahamu. Lakini kwa sababu sijawahi kuwaza kiwanja muda mrefu, nikafikiri labda ni matapeli. Lakini alipozungumza na hakuonyesha kwamba anataka hela au kitu chochote, akaniambia naomba tuonane ndugu yangu. Nimetoka Dar es Salaam, nimekuja Arusha kwa mimi nasema ni yuko kwenye siasa za Chama cha Mapinduzi na amekuja kusherehekea miaka 48 ya CCM. Kwa hiyo naomba tuonane asubuhi ya leo. Nikamwambia naomba nikuone kesho yake, akaniambia kesho nitakuwa nimerudi Dar es Salaam. Kwa mimi nikaondoka nikaenda mjini mahali ambapo walikuwa wanafanyia hizo shughuli za CCM pale Ngarenaro.
Akaja pale, yeye aliweza kunitambua haraka kwa sababu kwenye hati yangu hapa kuna picha na pia namba zangu za simu ziko kwenye hii hati. Mimi sikumfahamu, lakini alinitambua mapema. Baada ya hapo akaniambia, samahani kwa kusumbua, nimekuwa na hii hati muda mrefu, sijaifanyia chochote kwenye kiwanja chako, lakini nimeona maisha duniani yanapita, nikaona nisije nikaacha watoto wangu katika hali ngumu, nimeona nikurudishie hati yako.
Natamani wapo ulipokuwa umeketi simame. Haleluya! Haleluya! Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bado hujaelewa. Dokta, hicho kiwanja kilichukuliwa kwa muda gani?
Hii kiwanja, hati hii imechukuliwa kama nilivyosema tangu 2016, 2019 alikichukua.
Na aliyekurudishia ndiye aliyekichukua au ilikuwaje?
Alichukua hii hati kama alivyosema mtu mwenye uwezo wake. Kiwanja hiki alikikabidhi kwa madalali pamoja na magari, wakaenda kuyauza. Hiki kiwanja kiliuzwa kwa huyo mtu wa Dar es Salaam ambaye ndiye aliyekuja kunirudishia. Kwa hiyo aliniambia kwamba nakurudishia hii hati pasipo masharti yoyote. Kama nimepoteza, nimepoteza. Hayo ndio maneno yake. Kama nimewahi kupata hasara, aliwahi kupata hasara sana. Hii nakukabidhi hati hii kwa moyo safi tu. Kwa hiyo nilisikia kumshangaa Mungu ambaye nimekuwa nikidumu kusema mahali hapa, Mungu wa mahali hapa anatisha kama nini.
Dokta, na swali. Aliyekurudishia kiwanja, kuna commission yoyote alikuambia labda unipe au unirudishie kiwango fulani cha pesa?
Hajasema kitu chochote kwamba nimpe kwa gharama aliyonunua, kwa sababu yeye alinunua, alikubali kupata hasara, lakini akanirudishia na hakutaka kudai kitu chochote. Kwa hiyo nilishangaa sana, na mtu ambaye simfahamu, hatujawahi kuonana mahali popote, na wala sijawahi na kuwa na kukitafuta hiki kiwanja kwa muda wote. Sijawahi kuwa na connection ya kitu chochote kufuatilia. Ni Mungu tu.
Amen. Haleluya. Amejibu swali ambalo nilitamani kumuuliza. Huyu ni doctor by profession. Najua amedumu katika kazi hiyo ya udokta. Yamkini kuna watu ambao aliwatibu au watu ambao walikutana nao ni wakubwa. Nilitamani nimuulize hapa katikati, hakukuwa na connection yoyote ya kwamba nikienda kwa fulani atanisaidia, lakini amesema hakuwa na connection. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani uwaonyeshe watu hati ili wapate kuelewa yale ambayo tunayazungumza. Haleluya. Haleluya. Dokta, natamani nikuulize swali lingine. Wakati umetamkiwa neno la kwamba vitu vyako vitarejea, uliendelea kufuatilia vitu vyako vilivyochukuliwa au uliamua kuachilia?
Baada ya kwenda kwa mkuu wa wilaya na kuona hali imefikia hivyo, nilikuja kumuona baba. Baba aliniambia kwamba vitu vyako, hali yako utarudi kawaida. Miaka hii iliyopita ni miaka 6 imepita. Miaka 6. Huyu ndugu amenunua kiwanja baada ya miaka 2 mimi kunyang'anywa. Kwake amerudisha baada ya miaka 4. Na siwahi kufuatilia mahali popote mahakamani. Niliendelea kumwamini Mungu na neno la nabii, kwa sababu neno la nabii ni sheria.
Amen.
Nataka niwaambie mambo mawili, kwamba Mungu wa mahali hapa ni Mungu anayefanya mambo yale yaliyoshindikana, mambo yale magumu ambayo wanadamu wamefika mwisho, yeye huwa anaanza.